Umati mkubwa unakusanyika katika eneo la Himaki, kaunti ya Nandi, kushuhudia hafla ya kipekee, hafla ya kutoa laana kwa waliotekeleza mauaji ya watu watatu. Meneja wa shamba la majani chai la Kapchorwa David Birech, mkewe pamoja na bawabu wao, majuma mawili yamepita. Wamekuwa wakisubiri mkono wa sheria kuwakamata wavamizi hao, lakini sasa wamelazimika kugeukia mbinu za kitamaduni kuhakikisha kwamba wamepata adhabu yao. Lakini kwanza wanapewa muda wa kujisalimisha kabla ya laana hiyo kutolewa na wazee wa jamii ya Wanandi maarufu Loiboni.
Kama ulisikia na unakataa kutuambia, nitaambia wazee leo wakusaidie hiyo masikio yako usisikie siku nyingine.
Na inapodhihirika kwamba hiyo haitoshi, wazee hawa wanawaamuru wakazi waliojitokeza kuketi chini na kuipa mgongo barabara inayoelekea nyumbani kwake Berich. Ndio mwanzo wa laana kutolewa. Mmoja wao anavunja vijiti walivyonavyo mkononi, ishara kwamba maneno yao hayatakuwa na athari. Kisha laana zinaanza kumiminika, huku wakitembea magharibi kutoka nyumbani kwake Berich. Mwishowe vijiti hivi vinatupwa kuashiria mwisho wa maisha ya uhalifu kwa waliotekeleza mauaji hayo. Wakazi wanawalaumu maafisa wa polisi kwa kutowahakikishia usalama ipasavyo. Sio mara ya kwanza kwa wazee kama hawa kutoa laana ya aina hii kwa wahalifu. Sasa inasubiriwa kuona matunda yake.
Bo iman kit netom koyai koaksei.
Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.
Ko amu kibunu kokwotinwek cheterter.